Ambao wako katika mochari wanafaa wazikwe na watu wanajua na wanapatiwa notification na hatujui. Why do we need to kill people and then misplacing their people, their families, and then bringing the bodies to where known places? We want to know who is doing this and why.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Kericho County kwenye eneo la makaburini. Maelfu ya wananchi walijitokeza siku ya leo kushuhudia tukio moja ambapo miili 14 ilikuwa imezikwa kwa pamoja. Ni jambo ambalo watazamaji wangu limeanza kuzua maswali mengi, na lile eneo sasa hivi tayari limeanza kuwekewa ulinzi, huku maofisa wa DCI na wanaohusika wakiendelea kufanya uchunguzi ili kujua ile miili ilikuwa imetoka wapi, ndiposa ipelekwe kwenye lile eneo la kaburini na kuzikwa wakiwa watu 14 kwa pamoja. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna tukio moja la kustajabisha ambalo limeshuhudiwa kule Kericho County. Hapo jana kuna habari ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari kuhusiana na miili 14 ambayo ilionekana na watu wawili ambao walikuwa wanachimba makaburi kwenye lile eneo. Ile miili 14 watazamaji wangu ilizikwa kwa pamoja. Ile miili haijulikani ni ya kina nani, haijulikani mahali ambapo imetoka. Na sasa wananchi walifika pale asubuhi na mapema sana, ingawaje ile miili mpaka sasa hivi haijaweza kufukuliwa, lakini ile miili ikifukuliwa, watazamaji wangu, wananchi watakuwa wanajua mbivu na mbichi, ile miili ni ya kina nani, imetoka wapi, na je, wapendwa wao wanajua ya kwamba wale watu 14 walikuwa wanaenda kuzikwa kwa pamoja. Kupitia kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook, watazamaji wangu, The National Police Service imeweza kuzungumzia kuhusiana na hili swala, na sasa hivi lile eneo watazamaji wangu liko na ulinzi mkali wa maofisa wa polisi usiku na mchana mpaka uchunguzi uweze kukamilika baada ya ile miili kufukuliwa kutoka kwenye lile eneo. Watazamaji wangu, National Police Service iliweza kuanzisha uchunguzi, na ningependa tu kukusomea vile ambavyo wamezichapisha hizi habari baada ya kuanza uchunguzi wao kule Kericho County. National Police Service commence investigation into alleged mass grave discovery in Kericho County. Following the alleged discovery of a mass grave within the Makaburini Cemetery in Kericho County, and in line with our mandate, officers from the National Police Service in Kericho promptly visited and secured the scene to preserve the integrity of potential evidence. At this preliminary stage, we are seeking to establish the veracity of the claims. Some witnesses have since recorded statements and efforts are underway to locate and intervene more persons of interest in this matter. The National Police Service assures the public that this matter is being handled with the utmost seriousness and will be conducted professionally and transparently to ascertain the facts surrounding this incident. We appeal to members of the public to remain calm as investigations are ongoing. Any person with information that may assist this investigation is requested to report to the nearest police station or law enforcement officer, or to share it with our toll-free numbers 999 911 112, or anonymously via our Facebook or WhatsApp. The National Police Service remains resolute in conducting impartial, thorough, and expanded investigations in accordance with the law. Further updates will be provided as the investigation progresses. So watazamaji wangu, unaona ni swala ambalo limeanza kushughulikiwa na the relevant authorities ikiwepo National Police Service. Na siku leo watazamaji wangu, wananchi wamekita kambi kule, wamekuwa wakitaka kujua ili swala vile ambavyo linaendelea kushughulikiwa, na nataka nikupatie fursa uweze kusikia baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamejitokeza kule Kericho County kwenye ile eneo la makaburini kuweza kushuhudia kuhusiana na hii miili 14 ambayo Kuzikwa kwa pamoja kwenye lile eneo. Na habari ambazo tunazipata zinasema kwamba ile miili kuna baadhi yake ambayo ilikuwa na majeraha. Kabla ya kuwekea hii video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Munga Naftali, Sauti ya Wananchi, humanitarian activist. What's really happening is amazing, it's not even amazing and making us to be shocked in Kericho County. What we require to say that, okay, if the bodies are there to be buried, there must be what we call going to collect the letters from somewhere so that we can come and get acknowledgement on how to come and bury the bodies in the Kericho County. Our cemetery is not meant for that. We have what we call the people who are taking care, caretakers of the undertakers and caretakers who are supposed to be there, giving instruction on what is supposed to be done. And if it's not there, why are people coming here and dumping about, I was given about 14 or 12 bodies at the same place. Hii sio ite mass burial. Mass burial tunaambiwaga kwamba kuna watu 14 ambao wako katika mochari wanafaa wazikwe na watu wanajua na wanapatiwa notification na hatujui. Why do we need to kill people and then misplacing their people, their families, and then bringing the bodies to where unknown places? We want to know who is doing this and why, and what is supposed to be done. Why are we doing this for the people who are supposed to be living? Why are we doing this for the taxpayers who are really ready to pay taxes? And why are we doing this for somebody who is ready to do the right thing that is supposed to be done by that person? Why are we doing this to the person who is supposed to be given the right to live? Because the constitution says that we need to live in this country. We don't need to die. Why are we killing the taxpayers? The taxpayers are there. We require what we call people who are going to make sense and making the country happy. Why do we want to go somewhere where we cannot go? We want to take the country whereby we're making the people be living in a better place. Katika katiba nchi yetu inasema na tujenge taifa letu, na tujenge taifa letu kwa maneno na maneno ambayo inafanyika katika nchi. Na hii kama hii for example imekuja Kericho County. Hii
Watazamaji, kwa kweli ni swala ambalo limewashangaza wananchi. Waswahili wanasema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tukio kama ili, watazamaji wangu, hatuja kuwa tukiliona hapa nchini Kenya, isipokuwa tu kile kipindi cha Kware ambapo mili ilikuwa imetupwa ikiwa imewekwa ndani ya magunia. Sasa hii ni miili ambayo imepatikana, watazamaji wangu, miili 14, miili ambayo ilikuwa inaenda kuzikwa kwa pamoja, na inaonekana ilikuwa inaenda kuzikwa kisirisiri kwa sababu ni wale wachimbaji makaburi wawili ndio wameweza kuexpose kuhusiana na hii miili 14. Wamekuwa wakifanya kazi pale makaburini, lakini ili tukio la miili 14 kuzikwa kwa pamoja ni jambo ambalo waliona waweze kulifikisha mbele ya maofisa wa polisi ama mbele ya sheria ili uchunguzi uweze kufanywa. Mbona hii miili inazikwa kwa pamoja, imetoka wapi, ni ya kina nani na mambo kama hayo, watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua kutoka kwa polisi, kwa sababu tayari uchunguzi umeanzishwa na hivi karibuni wananchi watakuwa wanajua ukweli kuhusiana na ile miili 14 ambayo imepumzishwa ama ilienda kuzikwa kwa pamoja kule makaburini Kericho County. Sijui maoni yako ni magani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na ili tukio ambapo miili ilipatikana ikizikwa kwa pamoja ama ikienda kuwa buried kwa kaburi moja kule maeneo ya Kericho County. Unaona kweli hii miili inaweza kuwa imetoka wapi? Na je, familia zao zina habari kweli ya kwamba wapendwa wao walienda kupumzishwa kule? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.